Hiyo mimi naona kwamba hii tatizo lipo na hii tatizo lipo kwa upande wa viongozi.
Viongozi gani?
Eh? Si unamjua mwenyekiti wetu? Wewe hujui kwamba huyu ni chawa la Yanga? Linaeleweka. Sasa unakujaje kushinda na Yanga? Ndio maana mimi nasema, unajua mwandishi, hata mechi ya tarehe 25 niliongea wazi, niliongea sana kwamba bana, hii mechi tusicheze, hii mechi tusiingie uwanjani. Umeona matokeo yaliyopatikana. Kwa hiyo hiyo pia mimi nashauri kwamba hii mechi bana ya nani ngao ya jamii tusicheze.
Bana, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo. Niko naye hapa Dominic SALAMBA, mtaalam kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Lakini awali ulipata kusikia vizuri ama kuona kile ambacho tulikitangulisha kwa mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba wao wanaona kabisa kabisa kuna mambo hayako sawa, hivyo ngao ya jamii wanasema ikiwezekana wasicheze hiyo ngao ya jamii ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Dominic SALAMBA, kwanza uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki?
Uzima upo, naendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Yes, ndio bwana.
Mm.
Nimeona kama kuna kampeni hivi imeandaliwa.
Mm.
Baadhi ya mashabiki na wanachama wa Simba wanasema timu yao wanaishauri isipeleke timu uwanjani. Kwa nini? Ni kwa sababu wanasema kuna mambo hayako sawa, hasa GSM kumiliki ama kudhamini timu zaidi ya moja kwenye ligi. Wanasema haya yatakuwa kama yale yaliyotokea kwenye ile mechi ambayo walisema wasipeleke, wakapeleka, wakapigwa 2-2.
Mi nafikiri ni mwendelezo wa kushindwa kutofautisha baina ya ubora na scenario nyingine za nje ya kiwanja.
Okay.
Unajua, ukirudi huko nyuma, miaka ya nyuma, Simba na Yanga kulikuwa kuna kama kuna imani fulani zilikuwepo, palikuwa pana misemo ambayo ilikuwa watu inawaaminisha kuona kwamba ni timu ambazo siku zote zitaendelea kufaana kwenye mizani, na hiyo ndio ambacho kitufanya tuweze kuchelewa hata kupiga hatua.
Yes.
Kuna kauli nyingi tulikuwa nasikia, wanaambiwa Simba mbovu haiwezi kufungwa na Yanga nzuri, Yanga nzuri haifungwi na Simba mbovu.
Yeah. Haiwezi kufungwa na Simba mbovu.
Yaani palikuwa pana mambo mengi ambayo yalikuwa yanazungumzika na watu wakaja wakayatengenezea imani, ikawa kama ni mienendo kwamba hizi timu ni kuwa na doto, unaona kwamba akipata mmoja mwingine apate. Na mimi nilianza kuzungumza mapema kwamba kwa haya ambayo yameanza kuonekana baada tu kuwaingia wafanyabiashara na kuja kuweka investment, kuja kuwekeza kwenye hizi timu kwa maana ya Mo Dewji pamoja na GSM, na sasa tunazungumzia kuna Bakhresa na timu yake, na baadaye tunazungumzia waziri wetu wa fedha Mwigulu ana timu.
Yeah.
Baada ya hawa kuja kuingia na kuweka mzigo, nilisema kwamba kitu cha kwanza ambacho kitakwenda kupotea ni yale mambo ya anachopata Simba na Yanga apate.
Yeah.
Na mimi nimekuwa ni miongoni mwa waathirika wa hilo jambo, kwa maana kwamba mbona nasifia Yanga tu alafu si Simba, ni kwamba ni walali kwamba ukisifia Simba na Yanga nao sifia, hata kama hawana cha kusifia.
Usifie na Yanga.
Yaani kuna mambo ya kubalance, kitu ambacho ukishaingia tu kwenye profession maana yake jambo hilo halipo.
Lazima balance mambo. Ndio.
Maana yake hakuna vikao, hakuna kuzungumza, hakuna kunegotiate, hakuna kubalance. Na imekuja kudhihirika. Niliwaambia kwamba kama hawatakuwa makini, hii kauli niliongea 2023, watafungwa mara nyingi, watakosa ubingwa mara nyingi, na itafika hatua Yanga watakuwa wameweka klasi yao kama ambavyo Bayern Munich alifanikiwa kutawala soka la Ujerumani kwa zaidi ya miaka 10, kama ambavyo PSG ametawala kule na timu nyingine.
Yes. La Ujerumani, yes.
Kwa nini? Kwa sababu ya utofauti wa ubora ambao walikuwa wameweka na hasa kwenye kuonyesha timu kitaalamu. Sasa ambacho kinatokea mpaka leo hii Simba ambacho kinawaathiri ni kuendeleza mpira, naweza nikasema wa maigizo, kwa maana kwamba hawako tayari kujua matatizo yao ya msingi ni nini, hawako tayari kujifunza kwenye uhalisia, wapo kwenye kutafuta excuse na kushift burden, kwamba kila likitokea jambo issue isiende kwenye timu, atafutwe mchawi wa kuenda kupelekewa lawama.
Okay. Yeah. Ndio. Lawama.
Utaambiwa Aishi Manula, utaambiwa Sunana alinunuliwa, utaambiwa mara kocha hivi, utaambiwa mara GSM hivi. Yaani vitu ambavyo ukiviangalia ili tu watu wasifikirie au wasifocus kuangalia maandalizi ya timu, ubora wa wachezaji, mbinu, waone kwamba tumefungwa sio kwa sababu ya mpira, kuna mtu alifanya nini aitujumu.
Yes.
Lakini leo hii hapa tukae tufumbe macho hapa saizi, kuna mechi tarehe 16, fumba tu macho, kaa peke yako, Waangalie Yanga wanapocheza kikosi chao, waangalie Simba.
Alitunyuma.
There is no chance Simba kuweza kushinda kwa sababu Yanga wametengeneza ubora. Yaani tunazungumzia sio dakika 90 kwa maana ya mpira.
Yeah.
Yaani mchukue mtu yote ambaye anajua mpira, ana elimu ndogo ya mpira, wawekee timu mbili, atakwambia hawa deserve kushinda kutokana na aina ya kikosi ambacho wamekitengeneza, mwendelezo, system yao ya management na mambo mengine mengi ambayo wameweza kuyatengeneza mpaka leo yanawafanya. Leo tumekwenda kuangalia ule mkataba wa Yanga wakiwa wana sign pale na SportPesa, afu angalia na mkataba wa Simba dhidi ya nani?
Yes.
Dhidi ya ambaye ameingia na Betway.
Yeah.
Ni vitu viwili tofauti. Hata ile arrangement, watu kupata uelewa nini maana ya mkataba, yaani vitu viwili tofauti. Wenzao wanajitahidi kukimbizana na dunia inakoelekea, wao bado wapo kwenye mbinu zile zile za kizamani zile, na kuendelea kutumia watu wakati mwingine waweze kupushi, kusema vitu vingine, kutishia watu vitu ambavyo kimsingi havina mantiki yoyote.
Yes.
Kwa hiyo ambacho wanachokizungumza mashabiki ni kutafuta mlango wa kutekea.
Yeah.
Yaani unaanza kuaminisha watu propaganda ambayo ikija kutokea ukose watu kukuhukumu. Sisi tushazungumza GSM ana timu nyingi, tushazungumza si mara hiki mara Mangungu si ni Yanga.
Yeah.
Yaani vitu ambavyo havina sense. Unazungumzia Mangungu ni Yanga, mnafikaje finali ya kombe la shirikisho? Si ndio? Kama Mangungu ni Yanga, inaona angetamani kuona Yanga, yaani Simba inafika finali ya kombe la shirikisho, si angefanya juu chini aweze kuitoa?
Yes. Ni ngumu.
Lakini Mangungu anaingia wapi? Anacheza namba ngapi? Haya, utasema Mangungu pengine wachezaji walipi mishahara.
Yeah.
Mangungu alipa mishahara?
Hapana.
Unaona? Na kama mmegundua Mangungu pengine ana hujumu, mmechukua hatua gani? Kwa hiyo unaona ni mambo ambayo ukiangalia hayana ushahidi, ni mambo tu ya kimtaani ambayo sio ya kitaaluma, ndio ambako kwa hapa wameshachungulia, wanaanza kutafuta mchawi ni nani mapema.
Okay, yes.
Ili na baada imetokea baada ya kuiona mechi ya Yanga na Lion Sports. Wameona ile mechi ya Yanga na Lion Sports.
Ndio.
Wakaiangalia staili ya Yanga uchezaji. Wakaona Pacome. Ukija huko kwenye national team unakuta Mzize amewaka shikike. Ukimwangalia Mudathir Yahya ndo kama amezaliwa leo hii.
Bado kuna muda.
Ukimwangalia Baka Jobu unachanganyikiwa, ukaona sasa hapa hii changamoto ndio wanaanza.
Kina Mohamed Hussein.
Kwa hiyo binafsi nafikiri ifike hatua wakubali. Tunapokuwa tunazungumza kwa maana ya kuangalia mpira kwamba wajifunze kwenda kwenye misingi.
Ndio. Ndio.
System ya leo unamlaumu Mangungu na uongozi. Uongozi nani ambaye alikuwa ameuweka? Wao ndio waliweka uongozi.
Wanachama ndio wameweka.
Mkienda kwenye vikao mnaongea nini? Mnakwenda kwa vikao mnaongea mambo ya Kibegi, anakuja Manzoki, anakuja sijui nani hiki Kibenge. Hasa unategemea utengeneza kitu gani hapo? Yaani unatengeneza timu namna gani? Yaani mtu anakaa kwenye mitandao kazi kwa taki tu.
Ndio.
Leo anaongea nini SALAMBA? Unataki. Haisaidii. Cha msingi sikiliza kinachozungumzika. Kina sense, kipime. Yaani usibakie tu kama mtu ambaye umekaa chini, pima yani. Alafu afanyie kazi.
Kabisa.
Kwa hiyo leo tukae hapa tuweze kuzungumza Abdulrazak Hamza ni sawa sawa na Baka na Jobu. Mimi siwezi kuwa mchambuzi wa hivyo. Na ndio wanachokitaka wao iko sasa. Leo kapa uambie Jincha Ziawa ni bora kuliko Pacome. Wewe ndio mchambuzi. Sasa sio kweli. Kwa hiyo nafikiri hayo ni maneno ambayo wataendelea, lakini mwisho wa siku hayawezi kuwasaidia.
Yes.
Mimi nafikiri cha kufanya ni kuhakikisha kwamba wanarudi nyuma, wanaanza kupitia mchakato wao mmoja mmoja, wafanye assessment roles za hiyo management yao, kwa maana kama ni mwekezaji, bodi inafanya majukumu gani, wajumbe waliowachagua hawa kwenye kamati tendaji yao, kwa ndio kwenye nani yao wanajua wenyewe utaratibu wao wanaotumia kwenye uongozi, wamekaa sahihi.
Ndio.
Je, huyu Mangungu ambaye mnamlaumu, mmempa full mandate? Ana nguvu gani kwenye timu? Sababu unamlaumu mtu ambaye hujampa nguvu. Ndio maana kwa wenzetu Ulaya ama kocha wanaitwa nini? Ni manager. Kwa maana kwamba unapewa full package.
The manager.
Bana sikiliza, sisi fungu la kusajili hili hapa labda ni paundi milioni 200 tunazo.
Yeah.
Hizi hapa. Fanya unachotaka kufanya. Namtaka huyu, namtaka Cisco, namtaka nani, namtaka nani, namtaka nani. Wanakuangalia tu. Bajeti ni hii. Twende kiwanjani. Ukifungwa bwana, sore. Kula huku. Sasa huyu Mangungu mbona mnaumu? Mmempa kazi gani? Kweli ana nguvu ya kuwa mwenyekiti wa Simba? Kauli yake inasikika? Mnamheshimu? Mkienda kwenye mikutano mnaongea nini? Leo hii hapa tukiwauliza zile bilioni 20 mlipewa, majibu mnayo?
Tajiri anasajili.
Tukiwaambia mikataba ambayo mmesaini mingi ambayo ipo kwenye cheti za klabu yenu, shilingi ngapi mnajua? Hao viongozi wenu hao wajumbe wanafahamu? Wanatoa feedback? Leo hii mna matawi mangapi ambayo yako hai ambayo yanafanya mikutano yao? Mnakwenda kwenye mikutano mnaingia watu ukiona kadi imelipiwa hata mtu haelewi. Kwa hiyo nafikiri tuame huko. Kwa mpira wa kisasa ni lazima huko watoke. Wenzao wana kama vile wanawaangalia tu. Leo Yanga wana utaratibu kwenye kila tawi ili liweze kuwa tawi halali wanataka kuanzia 100.
Yes.
Wanachaguliwa wajumbe watano kwa mkutano mkuu, na yale matawi yao yote yana group za WhatsApp.
Ndio.
Feedback zao zote wanazijadili, mambo yao yote wanayajadili. Kwa hiyo kuna uelewa unaanza kupatikana kwa mtu mmoja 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 mmoja, patikana ndio patikana. Ajenda zao wanaziweka wazi, mikataba yao wanasaini, wanasema mikutano yao wanakwenda wawakilishi, na mara kadhaa tumeshuhudia wakiwa wana mikutano maeneo mbalimbali, wanafungua matawi official ndani na nje ya nchi.
Ndio.
Wewe unabeza tu, kesho na kesho kutwa inakuja kuwa timu kubwa, wanasema sisi hatupendi. Kwa nafikiri njia walioitumia ndio sio njia sahihi, lakini leo ukiniambia kwamba haya, wewe unataka kuniambia leo Simba asifungwe na Yanga kwa usajili huu, kama ndio kweli mpira unacheza mpira wa walali, chukua moja moja ambaye amesajili Yanga, Simba waweke hapa leo, tuache unazi na unafiki nini.
Okay. Ndio.
Kuna uwiano ni mbali, lakini unakaa kwenye mitandao ya kijamii unatumia watu nini, wanakwenda wanaboost na uzuri waandishi redio zetu ziko fair, hazina shida.
Ni mbali mbali.
Unachokitaka wanakupa na watakusifia na wewe unajaa amezungumza fulani, lakini hicho kizungumza kina uhalisia.
Ndio. Watakujaza.
Leo uambiwe leo na Pacome ni bora, sawa, Pacome ni bora leo kuliko hata Leselani, labda kuliko hata nani, labda kuliko hata Rashford, au pengine kuliko hata nani, mchezaji ambaye yuko saizi, labda nani, Lamine Yamal.
Yes.
Alafu nawe uanze kuamini kwamba kweli Pacome na Lamine Yamal yeye ni bora. Are you serious?
Yeah.
Kwa unafuatilia mpira?
Ni ngumu.
Haiwezekaniki, itabakia ukweli.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ukweli wakubali. Kwa nafikiri ni ndio sehemu ya kwanza ambayo wanaanza kwenda kupotea.
Okay.
Pakishaanza hapo tayari mnaanza kwenda kupotea. Tayari mnaanza kutoka kwenye right track. Tayari mnaanza kutafuta sawa excuse.
Ndio.
Tayari mnaanza kushifti, baada ni kitu ambacho hakiwezi kuwasaidia. It's better wakawekeza timu na wakawaambia wanachama wao kwamba from now onwards tumeamua kubadilisha utaratibu.
Ndio. Okay.
Sasa hizi tutatengeneza timu yetu. Tunaomba mtupe muda, tunapambana kutafuta matokeo. Lakini programu yetu tunaamini kwamba inaweza kuja kuwa matured within 2 years to come au miaka 3.
Yeah.
Tutakachokifanya tutatengeneza mwendelezo. Kwa hiyo msimu huu tunaingia kwenda kuimarisha kikosi.
Kikosi.
Watu wao wanaelewa, wafahamu.
Kabisa, kabisa.
Unaona, watu wao wanaelewa.
Yeah.
Lakini mkishakaa dakika mbili mkimfunga sio nini cha kirafiki, mkija huku mnaanza kutamba. Sio mpira kwa hivyo.
Bwana, mpira hauko hivyo na huko ndiko ambako tumefikia kwa sasa, lakini tunaendelea kunyosha mpira wetu, lengo kae kwenye mstari ambao tunauhitaji ili mpira wa Tanzania uendelee pia kupeperuka na kupeperushwa vizuri kweli kweli na Watanzania wenyewe, lakini ikiwemo vilabu vya kutokea hapa hapa kwenye ardhi ya Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga, hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Lengo ni nini? Ni kuhakikisha kwamba na sisi siku moja tunatinga kwenye hatua kubwa kubwa hizi na kunyanyua pia mataji ya Afrika ili tuendelee kusementi ubora wa viwango vya ubora barani Afrika. Kwa kumalizia tu Salamba, japo kwa dakika chache, unafikiri haya mambo yana afya yoyote kwenye mpira wetu?
Mimi binafsi nasema hayana afya, na hayana afya kwa sababu ndio na tunazidi kuyakuza. Yaani sasa hizi tunazidi kutengeneza watu wengi ambao uelewa wao wa mpira ni mdogo, lakini wamejaliwa kuweza kuzungumza.
Okay.
Yaani mtu ana uwezo wa kuzungumza na maneno mengi ya mtaani ya Kiswahili, ndio tunawapa ajenda. Yaani unampa ajenda haipeleke, ukiamini kwamba atasikika. Kwa hiyo anazungumza vague nonsense, anachokizungumza cha maana hakuna. Hana facts. Sawa, ndani mwe hamna, lakini kwa sababu ana uwezo wa kuzungumza, anaweza kutukana, anaweza kuzungumza kikejeli, akakaa, akazungumza, anashangiliwa na watu wengi ambao penyewe hawajui. Hivyo ndio wanakuwa wanawatumia, ni njia ya kuweza kupropagate, ni njia ya kuweza kufikisha hoja dhaifu kwa watu walio wengi. Yaani hizo njia zinakuwa zinatumika kwenye swala la propaganda, unakuwa na hoja dhaifu. Sasa unatafuta sio nguvu ya hoja, sawa?
Yeah.
Yaani wingi tu kwamba inaonekana umezungumza penda huku. Sasa hiyo ni changamoto. Na ilikuwa ni ifike hatua waweze kukemea. Sana. Hasa vikishaanza hivi mtu anakaa anazungumza statement, anaanza kumdhihaki mwenyekiti wa klabu. Akiambiwa leo peleke ushahidi kwamba Mangungu ni Yanga.
Ni changamoto.
Lakini pia unajua Mangungu ni Yanga leo hii. Unaona? Kwa hiyo unashangaa mzee alifikiria mbali sana Mangungu. Kwamba wewe unakaa unaanza kupropagate mimi Yanga yani Simba imefungwa na Yanga, mimi nacheka chooni. Unaona? Na wewe mwanamume mwenzangu, chooni tunaingiaje mimi kwenda kucheka? Unaona? Lakini je, mzee aliruhusiwa kucheka? Kwani mpira nini? Yeye ni kiongozi wa muda mrefu.
Mpira ni furaha.
Kiongozi wa muda mrefu. Kwa hiyo naye toka baada ya kufungwa na Yanga, kwa hiyo asicheke.
Akicheka anacheka kwa nini tumefungwa?
Sasa nafikiri kuna lakini je, tuangalie wao, achana mambo ya Mangungu nini, kikosi chao wanahisi kinaweza kupata matokeo?
Yeah.
Unajua ndio jambo la msingi. Sisi unaelewa?
Yes.
Kikosi chao kinaweza kupata matokeo?
Yaani apart from siku kuhujumiwa, si marefu kikosi chao kiangalia chenyewe kile.
Je, kinaweza?
Hata kama warudiana na Yanga mara 5 wangeweza kupata matokeo.
Yeah.
Maana mechi zote yani wamefungwa, yani full, yani unafungwa ikiwa unastahili kufungwa. Yaani Yanga ameshinda akiwa anastahili kushinda mechi zote katika hizo 5 zote. Maana yake kuna sehemu pana mapungufu kama timu.
Yeah.
Hasa hayo ndio ilikuwa ya kuiangalia, au wamekwenda na project gani kwa mwenyekiti au proposal gani ambao walihisi project hii ikifanyika ya kisayansi kitaalamu inaweza kwenda kuisaidia timu, afu mwenyekiti akaenda akaireject. Kwa hiyo lazima uzungumze kwa facts.
Yes.
Au wana ushahidi gani kama Mangungu amehusika na moja au nyingine kuhujumu timu? Kwa nafikiri mimi ni kukosa tu weledi na kuweza kutafuta excuse ili watu waanze kujiandaa kisaikolojia. Na ukiona maana yake mwelekeo wao sio mzuri kwenda kwenye mechi. Nakumbuka hata ile mechi ile ambayo iliahirishwa, alipangiwa Arajiga. Sasa just imagine mwamuzi ambaye ndo tunamtegemea sasa Tanzania, wewe humtaki.
Ana wa Simba wamesema hawana bahati naye.
Unaona?
Yaani kutokumtaka ni kwa sababu hawana bahati naye.
Sasa mpira hauna bahati, mpira ubora brother. Ndio nakwambiaje? Inabidi wahame huko, yaani huko inatakiwa wahame. Haya mambo hayo ni ya vijijini huko kwa siku nyingi sana. Kwamba ukiona jua limewaka ndio zamani vile, ukiona jua mvua na jua Simba anashinda.
Basi Simba na
Haya siku hizi jua lipigi hapa na mvua ikinyesha hawafungwi.
wanafungwa
Kwa hiyo mambo yalikuwa ya zamani, hizo ni imani. Sasa Arajiga pale anaingia kwenye imani au anaingia kwenye kanuni?
kwenye kanuni.
Wewe tuambie kwamba Arajiga pale alitunyonga ikuwa sahihi. Kuna tukio gani ambalo lilitokea pengine walifungwa ilikuwa sahihi? Walifungwa goli 5, magoli yote ya halali.
Goli la mwisho lile ndio Simba wakalitilia shaka, kwa nini tumefungwa goli 5 alafu unatoa tena penalty?
Sasa sio kwa nini? Kwani sio sema mchezo?
Tulifungwa goli 4, ya 5 unatoaje penalty?
Hata zikiwa 7, ye kazi yake ni kufuata sheria za mpira wa miguu. Hata kama kuna goli gani. Kwa hiyo wengine wakaruka na Heshima Nula.
Yeah.
Wengine Arajiga. Kwa hiyo kocha ni kutafuta excuse. Kote ni kutafuta nini? Excuse. Kitu ambacho hakisaidii.
Excuse.
Yaani referee bora ambaye ndio tumchukue tumpropagate, nyinyi hamumtaki.
Yeah.
Haya, wakasema sio issue. Akaenda kuleta mwamuzi neutral. Kimetokea nini?
Kula chuma mbili.
Sasa si yale yale. Kwa kumbe issue sio hizo other factor. Issue ni ubora.
Bana, ni Dominic Salamba huyo. Tumezungumza mengi na mazuri na nafikiri pia umepata kumuelewa na umepata kusikia namna ambavyo tumelichambua hapa kabumbu kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni baadhi ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wakitolea macho kweli kweli mchezo wa tarehe 16, wakisema hawatapeleka timu yao kama kuna mambo hayatakuwa sawa. Lakini wacha pia nikuvute shati bwana, kama mimi nilivyokuwa navutwa shati wakati tunazungumza hapa na Hawa Beiruti. Hawa Beiruti ni restaurant nzuri bomba kabisa na ya kisasa ambayo inapatikana pale Masaki kwenye barabara ya Kaunda. Sasa fika pale bwana ili uweze kujipatia kilichokuwa bora zaidi. Kwa wale watu wa Mujito kama Dominic Salamba hapa, ukifika pale Hawa Beiruti unapata pia kilichokuwa bora zaidi. Lakini sisi watu wa Cappuccino pia tunatembea pale kwa ajili ya kupata kilichokuwa bora zaidi. Cappuccino matata ambayo imenyoka, unakunywa unaisikia vizuri. Lakini wale watu wa Bite Bite kama Uncle Vuma pia wanapita pale wanapata baiti zao na mambo yanakuwa vizuri kweli kweli. Hao ndio Hawa Beiruti ambao wamehakikisha ubora kwenye bidhaa zao, lakini pia wamehakikisha kila mteja anayekwenda pale basi anahudumiwa vizuri na kuto tamani kwenda sehemu nyingine yoyote. Sasa wapigie kupitia namba yao ya simu ya 0685 919 999. Hawa Beiruti namba yao ni hiyo ya 0685 919 999 kwa ajili ya kuweka oda, kwa ajili pia ya kukuelekeza zaidi na huduma zote ambazo unazitaka kupitia wao, basi wasiliana kupitia namba hiyo ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Mimi naitwa Cisco Dominic Salamba hapa vizungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera ni Uncle Paco. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.